Movie inaanza kwenye familia ya Chief Maduabuchi. Hapa kuna askari amekuja kumchukua mke wa Chief Maduabuchi kwa kosa la kushutumiwa kwa mauaji ya mumewe. Wakati huo kuna binti mdogo alikuwa akilia mama yake asichukuliwe na askari. Mama hakuwa na jinsi, hivyo akamsisitiza anti abaki naye amlinde sana kwa sababu ndo binti yake pekee aliyeko naye. Wakati huo ndugu wa Chief Maduabuchi pia walikuwa wanamsisitiza askari kwamba wamtoe yule mwanamke pale, hawataki kumuona kabisa. Basi askari walifanya kazi yao, binti mdogo alibaki akilia sana akitaka mama yake aachiliwe. Basi anti ilibidi amtoe pale akamuingiza ndani. Miaka mingi baadaye yule binti alikuwa mtu mzima. Jina lake ni Chetachi. Basi hapa alikuwa akisoma kesi ya mama yake ambayo imeunguruma zaidi ya miaka 15. Chetachi aliamua kusoma sheria akiamini kwamba ipo siku atakuja kumtoa mama yake jela. Mara kadhaa Chetachi alikuwa akimisi sana familia yake. Alikuwa akishika picha akitizama, machozi mengi sana yanamtiririka. Baada ya siku Chetachi alienda kumtembelea mama yake kule jela. Basi mama alikuwa akifurahi sana kumwona binti yake. Akawa anasema kwamba kwa kweli Mungu ni mwaminifu daima. Chetachi akasema ndiyo, ni mwaminifu, lakini bado haki haijatendeka. Chetachi, usiseme hivyo kabisa, na sikutaka unikumbuke kwa namna hii. Chetachi akamwambia mama yake kwamba mama, unataka nikukumbuke kwa namna gani sasa eh? Umefungwa miaka 15 gerezani kwa kosa ambalo hujalifanya kabisa. Chetachi akamwambia mama yake kwamba amechunguza faili ya kesi yake mara kwa mara na akagundua kuna dosari nyingi sana, kauli za kutengenezwa, ushahidi uliopotea, na hatimaye akagundua kwamba kuna vitu alijaribu kuvificha. Mama, hii ni kesi yangu ya kwanza, kesi ya kwanza ambayo nitaiwakilisha kama wakili. Akamwambia jina lako na uhuru wako utakuwa hotuba yangu ya kwanza mbele ya dunia. Mama akamwambia hapana, bado hujaelewa. Hii si kuhusu sheria wala ukweli. Hii ni kuhusu nguvu, damu na pesa. Familia ya baba yako si watu wa kupigana nao kabisa. Chetachi aligoma kumsikiliza mama yake kabisa, akamwambia kwamba yeye sio mtoto tena na hawezi akakaa kumwangalia mama yake akiendelea kunyea ndoo huko jela. Hivyo atafanya chochote kile ili amtoe mama yake. Mama alikuwa akilia tu kwa akimtazama binti yake. Hakuwa na jinsi, ikabidi aanze kumuomba Mungu amlinde binti yake kwa kila kitu ambacho anakipitia. Na Chetachi hakulala, aliendelea kuisoma sana ile kesi ya mama yake akiamini kwamba ipo siku atakuja kumtoa. Hatimaye siku ambayo Chetachi alikuwa akisubiria kwa hamu ilifika. Ni siku ambayo anatakiwa ndo akasimame mahakamani kwa ajili ya kuisoma kesi ya mama yake. Alipotoka huku nje baada ya kumaliza kufunga mlango, akaona chini kuna kiboksi fulani kizuri cha zawadi. Alikichukua kisha akafungua, anakuta kuna damu nyingi alafu kuna panya kauawa. Alistuka sana kuona vile. Mambo ndo tayari yameshaanza. Karibu sana Filamu Africa Recap, subscribe na utana notification bell ili wa kwanza kupata taarifa recap zetu mpya. Pia bonyeza kipop-up kilichotokea hapo juu kutizama filamu zetu nyingine. Na usisahau kutuambia kwenye comment ni kitu gani unakipenda kwenye filamu zetu. Sasa mida baadaye mahakamani huku watu walikuwa washafika. Chetachi alifika kwa kuchelewa sana, ila akaingia pale kisha akakaa. Wakati ule ndugu wa Chief Maduabuchi akaanza kunong'onezana na wakili wao. Sijui alikuwa anaongea nini, lakini nahisi ni mipango mibaya kumshambulia huyu binti. Tunaletwa kwenye kumbukumbu kidogo kabla babake na binti kufariki. Ilikuwa ni usiku tu, walikuwa wamekaa kwenye meza wakijiandaa kwa ajili ya kula. Mzee alifika pale lakini hakuwa vizuri kabisa. Mama akamuuliza Chetachi, umekipenda chakula? Chetachi akasema ndio, ni kizuri sana. Kisha mama akawa anamtizama mzee. Mzee akachovya tonge kisha akatia mdomoni, lakini akawa kama yuko vizuri kabisa. Wakati mama akawa anamwangalia, kipenzi uko sawa? Mzee akamuuliza eh? Mama akamwambia nini shida? Hujakipenda hicho chakula au? Baba akasema hapana hapana, hakuna shida yote kwenye chakula. Akasema sijisikii tu vizuri na sijui ni kwa sababu gani. Mama akamwambia nakuona hujala kabisa, basi kula hata kidogo tafadhali. Mzee akasema sawa, ile nataka kula hivi. Akasema kwamba labda niende tu kule juu nikapumzike kidogo, na kama nitajisikia vizuri nitarudi kumalizia chakula. Mama akamwambia ni sahihi, hiyo iko sawa. Basi mzee alisimama pale lakini akayumba kidogo. Mama akamwambia kuwa makini. Baada ya pale Chief Maduabuchi akaondoka. Akupiga hata hatua nyingi akadondoka chini. Mama Chapo alimkimbilia pale akawa anamwamsha mumewe. Wakati huo Chetachi alishuhudia kila kitu. Basi mama alikuwa pale chini akimuita mumewe sana, lakini mumewe hakuamka. Upande wa pili huku mahakamani muda wa sasa kesi ilianza kunguruma. Alisimama Udena akajitambulisha kama wakili mwakilishaji wa mlalamikaji. Chetachi pia alijitambulisha kama wakili wa upande wa mshtakiwa. Baada ya pale hakimu akaruhusu pande zote mbili zianze kuongea. Wakili Udena aliposimama akasema kwamba Mheshimiwa hakimu, miaka 15 iliyopita kesi hii ililetwa hapa mbele ya mahakama hii tukufu. Mshtakiwa Bi Nkemdirim Maduabuchi alipatikana na hatia ya mauaji ya mumewe Chifu Maduabuchi, na tangu wakati huo alikuwa akitumikia kifungo chake. Ushahidi uliowakilishwa wakati huo ulikuwa ni wa kina tu. Ripoti ya uchunguzi pia wa maiti uliletwa na ushahidi wa mashahidi wengine. Kila kipande kiliunda picha moja iliyokuwa wazi kabisa kumtia hatiani. Na hivyo basi naomba, kwa nini tufungue kidonda ambacho muda tayari kimeanza kupona? Na kwa nini tulivuruge jambo ambalo mahakama hii ilishamaliza muda mrefu uliopita? Kisha Udena akakaa. Hakimu akamruhusu Chetachi pia asimame. Chetachi alisimama akasema kwamba Mheshimiwa hakimu, mamangu amekaa katika gereza kwa muongo mmoja kwa kosa ambalo hakulifanya. Kesi hii si tu kuhusu kifo cha kusikitisha cha Chifu Maduabuchi, bali ni kuhusu mwanamke aliyenyang'anywa heshima yake, mtoto aliyenyang'anywa hatia yake ya utotoni na familia iliyouza haki kwa ajili ya urithi. Mheshimiwa hakimu, Upande wa mshtakiwa unadai kwamba alimwekea sumu mume wake, lakini Chief Maduabuchi alikuwa na mpishi wake wa kudumu ambaye alitayarisha kile chakula, ikiwa ni pamoja na chakula cha usiku ule aliofariki. Usiku huo huo sisi wote watatu, mama yangu, baba yangu na mimi, tulikula kutoka kwenye hotpot moja. Kama kweli chakula hicho kilikuwa na sumu, je, singetuasili sote? Sumu haiwezi kumchagua mtu, na mama yangu hakupika kabisa hicho chakula, alikula tu kama sisi wengine. Hakukuwa na nafasi, hakukuwa na motisha na hakuwa na historia yoyote ya ukatili. Alichokuwa nacho mama yangu ni shabaha tu mgongoni mwake. Pingamizi Mheshimiwa Hakimu, maneno yake yanategemea dhana ya ushahidi wa kusikia. Hakimu alikataa ile pingamizi kisha akamruhusu Chetachi aendelee. Chetachi akaendelea akisema kwamba anazo ripoti za uchunguzi wa maiti kama ushahidi, hivyo akaomba azipeleke pale mbele ya mahakama. Alizipeleka. Baada ya pale akarudi kuendelea kutema nondo. Basi aliongea sana juu ya kumtetea mama yake. Mwisho ikabidi amlete mpishi wa Chief Maduabuchi ambaye anampikia kila wakati. Umama alisimama pale kisha akaanza kumhoji maswali. Bi Efiongo Ekaite, tafadhali elezea mbele ya mahakama hii tukufu ni nani aliyekuwa akitayarisha chakula usiku wa kifo cha Chief Maduabuchi? Mama akakubali akasema kwamba yeye ndo alipika kile chakula na huwa anawapikia kila wakati. Udena akauliza ni nani ambaye alitenga kile chakula? Mama akasema kwamba ni mke wa Chief Maduabuchi ndo huwa anatenga kile chakula kila wakati. Kwa hiyo unaweza kusema kwamba kuna uwezekano kwamba Bi Nkemdirim aliweza kuweka sumu kwenye chakula. Pingamizi mheshimiwa, hiyo ni nadharia tu na sio ukweli uliothibitishwa. Hakimu akakubali akasema pingamizi limekubaliwa. Udena akasema kwamba sina maswali zaidi mheshimiwa hakimu, kisha akaketi. Baada ya pale Chetachi akamfuata yule mpishi wa baba yake kisha akaanza kumhoji maswali. Alimuuliza ni kwa muda gani amefanya kazi kwa Chief Maduabuchi. Mama akasema amefanya pale kwa zaidi ya miaka 5. Kwa hiyo ni sawa tukisema kwamba unamjua Mrs. Nkemdirim vizuri sana. Mama akasema ndiyo ma. Je, uliwahi kumuona akiwa na vurugu au akitoa vitisho dhidi ya mume wake? Udada akasema hapana, hajawahi kuona chochote kile. Na katika usiku husika, je, ulikuwepo mezani wakati wa chakula? Mama akasema hapana, nilikuwa nipo busy sana kule jikoni. Kwa hiyo kumuona akiweka chochote kile kwenye chakula, si ndio? Udena akasema pingamizi mheshimiwa hakimu, maswali yanaelekeza majibu ya shahidi. Hakimu akasema pingamizi lako limekataliwa na shahidi ni lazima ajibu maswali. Ehe, Mrs. Ekaite unatakiwa ujibu maswali. Mrs. Ekaite akasema kwamba yeye kumuona akiweka chochote kile kwenye chakula. Kwa hiyo madai yako yanategemea dhana na si ushahidi. Mama akasema ndio madamu. Chetachi akamwambia hakimu kwamba yeye ana swali zaidi. Baada ya pale hakimu akatoa tamko kwamba mahakama hii itasimama kwa mapumziko ya dakika 30. Hivyo watu wote wakatoka kwenda kupumzika. Mida baadaye kabisa kesi ikaendelea kuunguruma. Wakili Udena alimleta shahidi mwingine ambaye alikuwa ni dereva wa Chief Maduabuchi. Akamuuliza ni kwa muda gani amefanya kazi na Chief Maduabuchi. Jamaa akasema amefanya kazi na Chief Maduabuchi ndani ya miaka 17. Udena akauliza ndani ya miaka 17 uliyofanya naye kazi, hakuna wakati wote ulio kushuhudia mgogoro au mvutano kati ya marehemu na mke wake? Jamaa akasema kwamba aliwahi kushuhudia mgogoro mmoja ambao ulikuwa ukihusu kupata mtoto wa kiume, na hapa anazungumzia kati ya Chief Maduabuchi na mke wake. Akaanza kusimulia, si tunaonyeshwa sasa. Hii siku Nkemdirim alikuwa akimlalamikia Chief Maduabuchi kwamba ndugu zake wanamdharau sana ni kwa sababu tu hajapata mtoto wa kiume. Na wakati dharau zote zinaonyeshwa, Chief Maduabuchi alikuwa amekaa tu akitizama. Maduabuchi akawa anasema kwamba yeye ana cha kufanya kile, lakini kinachohitajika ni mtoto wa kiume kweli, kwa sababu siku yote ikitokea ameiaga dunia, nani ambaye alishika jina lake? Mama akamwambia, lakini angalia, yupo Chetachi, ni mtoto wako, ni damu yako yule. Mzee aliendelea kusema kwamba kiongozi kama yeye anatakiwa apate mtoto wa kiume, yaani asipokuwa na mtoto wa kiume anaonekana sio mtu wa muhimu kabisa kwenye macho ya wale jamaa, akimaanisha wakuu kwenye ukoo wao. Mama akauliza, kwa hiyo sasa unataka uonekane mkamilifu kwenye macho yao, wakati huo unaniangamiza mimi ndani ya mchakato huo, si ndio? Mzee akamwambia kwamba unatakiwa uelewe kwamba nafanya hivi kwa ajili yetu sisi sote. Namaanisha kwamba hii ni kubwa kuliko sisi wote. Hii ni kuhusu tamaduni na ni kubwa kuliko sisi. Mama akamwambia hapana, hii ni kuhusu sisi wenyewe. Kama huwezi kunilinda mimi mbele ya watu wako, sasa inawezekanaje unaniita mimi mkeo? Mzee akasema najaribu kulinda jina letu. Mama akasema jina letu au jina lako? Mama akanadai kuwa katika ndoa hii amekuwa mpweke kuliko wakati wote wa maisha yake. Wakati huo ndo mshikaji alisikia maongezi ya Chief Maduabuchi na mke wake. Hivyo kule mahakamani wanatumia huu kama ushahidi wa kwamba Nkemdirim atakuwa alimuua mume wake. Upande wa pili mahakamani muda wa sasa, Chetachi alisimama akamuuliza mzee swali akimuuliza kwamba kama anakumbuka ni wakati gani ile tukio lilitokea na mzee alifariki muda gani. Jamaa akasema baada ya ile tukio miaka 3 ilipita ndio Chief Maduabuchi alifariki. Miaka 3 Sio miezi. Ndio ma. Chetachi akauliza kwamba kwa mtazamo wako, je, ndoa hiyo ilikuwa ya vurugu na machafuko? Mzee akasema hapana. Kwa hiyo bwana Clement, katika miaka yako 17 ya utumishi, unakumbuka tukio la ugomvi moja tu lililotokea miaka 3 kabla ya kifo cha Chief Maduabuchi? Mzee akasema ndio ma, hivyo ndio mimi ninavyojua tu. Sasa mpaka hapa kwa ushahidi huu inaonekana kabisa kwamba kesi ya Nkemdirim kumuua mume wake washikaji wanampakizia tu, maana ushahidi wao una nguvu kabisa yani. Inaonekana kuna nguvu fulani ambayo ipo pembeni na wasaidia washikaji. Tuendelee kuangalia, muda si mrefu tutagundua kila kitu na kuna vitu vingi sana vimejificha kwenye hii kesi. Baada ya kesi kunguruma kwa muda, hakimu akasema kwamba Mahakama hii itaahirishwa kwa kipindi cha wiki 3 zijazo kuanzia leo. Basi baada ya pale kila mtu akaondoka. Mida usiku Chetachi aliporudi nyumbani kwake, alikuta kuna boksi jingine kubwa la zawadi. Alipofika pale akalifungua akakuta ndani yake kuna picha na pamejaa damu sana, na ile ilikuwa ni picha yake na imetobolewa macho. Basi alibaki akishangaa sana pale, sijui nini cha kufanya. Baada ya siku kadhaa kupita, Chetachi alikuja kukutana na mama yake na alimuelezea kila kitu juu ya yeye kukuta ile maboksi mawili ambayo moja ilikuwa na picha yake imetobolewa macho na jingine ilikuwa na panya ambaye amekufa. Mama alistuka sana akamwambia kwamba binti yangu, unatakiwa uachane kabisa na hii. Chetachi akasema hapana mama, natakiwa ni upate ukweli. Mama akamwambia uelewe unachokabiliana nacho. Familia ya baba yako haipigani kwa haki, wanaonyamazisha watu baada ya kuhukumiwa kwangu. Akasema mawakili wawili walijaribu kufungua kesi yangu upya, lakini wote wawili waliondoka bila kutoa maelezo yoyote. Chetachi akasema mama, mimi sio wao. Mama akasema najua wewe una nguvu, lakini hili si swala la nguvu Chetachi, hili ni swala la kuishi. Chetachi akauliza kuishi? Mama, kuishi bila haki ni kifo cha taratibu tu. Mimi nimekuwa wakili kwa sababu ya watu kama nyie, kwa sababu yako. Basi Chetachi alikuwa akimtia mama yake moyo akiamini kwamba kuna nafasi nyingine ambayo inaweza ikamfanya mama yake akawa huru. Baada ya pale Chetachi alimuuliza mama yake kwamba ni kwa nini hakuwahi kumwambia juu ya ugomvi wake na baba kwa ajili ya kupata mtoto wa kiume, mpaka baba akaamua kutafuta mke wa pili. Mama akasema hakusema kwa sababu hakuona kama lina umuhimu, kwa sababu ilikuwa ni mgogoro ambao ulitokea mara moja tu na baada ya pale kila kitu kilikaa sawa. Mama akasema nilivunjika moyo kihisia baada ya kuhudhuria hafla ambayo familia ya baba yako ilikuwepo. Tena kama kawaida walinidhihaki kuhusu hali yangu. Siku hizi kulikuwa na haja ya kulizungumzia hilo na hatimaye baba yako aliacha kusisitiza. Chetachi akafikiria kwa muda kisha akamuuliza kwa nini. Mama akasema kiukweli mimi hata sijui. Hapa Chetachi akawa kama amegundua kitu fulani hivi. Baada ya muda kupita, Chetachi alikuja kwenye hospitali hapa na akakutana na daktari ambaye alikuwa akimtibia baba yake kila wakati. Alijaribu kumhoji baadhi ya maswali la huyu jamani kama kuna kitu alikuwa anakificha. Mwisho akamwambia kwamba baba yake ni kweli alikuwa anaumwa, lakini hakuwahi kutaka kumwambia mtu yeyote yule, hata mke wake pia. Na alimsisitiza huyu daktari asije akamwambia mtu yeyote, iwe mke wake iwe mtoto wake, yani ndugu yoyote yule asimwambie. Basi Chetachi alimuomba sana huyu mzee akimsisitiza kwamba anatakiwa mtume mama yake jela maana wamemwandama mno. Mzee kwa huruma sana ikabidi afungue kabati lake na kutoa dokumenti ambazo zinaonyesha kuwa Chief Maduabuchi alikuwa ni mgonjwa. Baada ya pale akakaa chini kisha akaanza kumuelezea Chetachi. Akamwambia kwamba babako alikuja kwangu ni kama miaka 3 kabla ya kifo chake na aligunduliwa na ugonjwa wa hali ya juu wa autoimmune orchitis, hali adimu ya uchochezi ambao iliharibu uwezo wake wa uzazi na kumfanya kuwa tasa. Sasa ugonjwa ni pale ambapo mwili unajishambulia wenyewe kwenye korodani na unaweza kuathiri uwezo wa kuzaa. Dokta akamwambia Chetachi kwamba walijaribu kila kitu lakini hakuna chochote kilichoweza kufanikiwa. Dokta akasema mzee wake alikuwa amevunjika sana moyo kiasi kwamba alimfanya aape kutokufichua matokeo hayo kwa mtu yeyote yule, hata mama yake pia. Dokta akaendelea kusema kwamba alisema kwamba katika familia yake ukweli wa aina hiyo ungemwangamiza na kiburi chake hakikuruhusu hata kushirikisha mtu yeyote, na urithi wake ndio ulikuwa kila kitu kwake. Kwa hiyo umeona sasa mama yake na Chetachi analaumiwa bure tu na yeye mwenyewe hajui chochote kile. Sasa yawezekana kwamba huenda Chief Maduabuchi alifariki kwa matatizo yake binafsi. Baada ya pale Chetachi alimuomba sana udaktari amsaidie kuwa shahidi wake na waandae documents ambazo zinaonyesha kwamba Chief Maduabuchi alikuwa ni mgonjwa sana. Daktari alisema lakini nilikwambia kwamba mimi sitaki kabisa kujihusisha na hilo swala. Basi Chetachi alimuomba sana, mwisho daktari akakubali. Basi baada ya wiki 3 kupita walikutana tena mahakamani. Basi Chetachi alikuwa amekaa ni mwenye hofu sana akimsubiria daktari afike. Baada ya muda Chetachi alisimama na akaanza kuelezea ushahidi wake mpya juu ya mzee wake kuumwa na nini. Baada ya pale akakabidhisha zile document ambazo zinaonyesha mzee wake alikuwa anaumwa. Lakini changamoto ikawa ni moja tu, daktari mpaka sasa hivi bado hajafika. Na hakimu pia alitaka daktari asimame pale mwenyewe na aongee. Chetachi akasema kwamba daktari alitakiwa ameshafika lakini mpaka sasa bado hajafika. Hivyo Mheshimiwa Hakimu, naomba kwa heshima yako kuomba mapumziko mafupi ya mahakama. Ninaamini atafika. Pale pale akasimama wakili Udena akasema, Mheshimiwa Hakimu, hii ni hisia zilizovikwa kama sheria. Je, upande wa utetezi unadokeza kwamba mwanaume alifariki kwa kuvunjika moyo na ghafla tu kwa njia ya ajabu dawa yake ikawa ni sumu? Na ripoti hii inaibuka wakati ripoti ya uchunguzi wa maiti yetu ilipokataliwa. Mheshimiwa, hii ni uongo tu. Au basi tuseme kwamba Chief Maduabuchi kweli alikuwa ni tasa. Sasa huyu Bi Chetachi Maduabuchi alipatikanaje? Au tuanze kuibua uwezekano wa usaliti, mtoto alizaliwa kutokana na usaliti au mke anayeficha ukweli? Watu pale mahakamani, au labda tuseme kwamba Chief Maduabuchi aligundua ukweli huo na kwa aibu akajiua, si ndio? Au mbaya zaidi alinyamazishwa tu. Mheshimiwa Hakimu, naomba nipendekeze kipimo cha DNA kiagizwe ili tufunue ukweli wote uliofichwa. Hey. Yaani mahakamani akikosekani kitu. Baada ya pale Udena akasema kwamba shahidi yetu anayefuata atakuwa ni Miss Paulina Nweke. Chetachi akawa amejawa na hofu sana. Paulina mwenyewe ndio huyu sasa. Kwanza na maringo kinoma. Sasa huyu Paulina yeye anajihusisha na kumiliki mabinti wadogo wadogo. Yaani maana yake ni kwamba huwa anawauza wasichana kwa wanaume. Miaka kadhaa iliyopita baada ya babake na Chetachi kufariki, mama yake kufungwa jela na yule anti yake aliyekuwa akimlea alifariki, Chetachi alienda akamuomba kazi Udada. Udada alimpatia kazi na kama kawaida kazi ilikuwa ni kumuuza kwa wanaume. Udena akamwambia Paulina ajaribu kuelezea kidogo ilikuwaje. Paulina Akasema kwamba Chetachi alikuwa ni mmoja wao na alikuwa akiwahudumia wateja wa VIP ambao wameshaoa, na akasema kwamba hajawahi kukutana na huyo mteja wake face to face, lakini alikuwa akituma walinzi wake wanakuja kuchukua wanawake kwake. Aisee, ni ukweli mchungu ambao mamake na Chetachi hakuwahi kuufikiria kabisa. Sasa unaweza ukajiuliza ni kwa nini Paulina akapanda kizimbani kutoa ushahidi kama huu na uhusiani na kesi ya mauaji ya Chief Maduabuchi. Sasa swali liko hivi, wakili Udena anajaribu kuonyesha kwamba kama Chetachi alikuwa na tabia hiyo ya kuweza kwenda mpaka kujiuza, ni kwamba mama yake pia alikuwa ni mtu wa hivyo hivyo, ndio sababu akaomba DNA iletwe ili wahakikishe. Huenda Nkemdirim, yani mke wa Chief Maduabuchi, alimteketeza mumewe akihisi kwamba labda aligundua ukweli. Kila mtu kwenye ile mahakama hakuwa sawa. Mama alijisikia vibaya mno. Chetachi ndo kabisa kuamini hiki kinachoendelea. Tunarudishwa kwenye kumbukumbu miaka kadhaa nyuma, ilo tukio ambalo wanaliongelea hapa na Miss Pauline. Hiyo siku kweli Chetachi aliingia kwenye kile chumba na akaja huyo mteja wa Miss Pauline. Alipofika pale Chetachi alimsalimia na akajitambulisha, akasema kwamba Miss Pauline alimwambia akiingia pale ndani avue nguo zote, azime taa na alale kitandani. Huyu father akamuuliza ni mara yako ya kwanza hii? Chetachi akasema ndio. Ubaba akamuuliza una miaka mingapi? Chetachi akasema ana miaka 17, kufikia mwezi wa 11 atakuwa na 18. Huyu mteja akamuuliza ni kwa nini unafanya hii kazi? Chetachi akasema kwamba yeye anahitaji pesa kwa ajili ya kulipia ada shuleni. Mzee akauliza wazazi wako wako wapi? Chetachi akamwambia kwamba hana mtu yoyote yule na kazi yake ndogo anayoifanya haiwezi kumlipia ada ya shule. Amechoka na hana muda wa kupoteza. Huyu mteja akamuuliza unamaanisha nini kusema huna muda? Chetachi akawa anajibu yote kumjibu mzee. Mzee akamwambia kwamba aondoka. Chetachi alijaribu kutaka kumwomba huyu mzee, lakini huyu mzee akamwambia aondoke tu. Basi Chetachi ikabidi aondoke pale. Upande wa pili mahakamani, hakimu akawa anasema kwamba hukumu yangu ni kwamba kutokana na kutokuwepo kwa shahidi wa kitabibu, yani yule daktari, na kwa kuzingatia mabadiliko kutoka kwenye ushahidi uliothibitishwa kwenda kwenye madai binafsi yasiyothibitishwa, mahakama hii haioni msingi wa kutosha kuunga mkono madai ya utetezi. Zaidi ya hayo, uaminifu wa wakili umekuwa ukitolewa hadharani bila pingamizi rasmi la kisheria kutolewa. Hivyo basi, kesi hii imefutwa kwa kukosa ushahidi wa kutosha. Mshtakiwa Bi Nkemdirim Maduabuchi ataendelea kushikiliwa gerezani kwa kutumikia kifungo chake kilichobaki. Baada ya pale, hakimu akaomba watu wote watawanyike. Basi Chetachi alimwangalia mama yake huku chozi likimshuka. Mama pia alimwangalia binti yake kwa huzuni sana. Akapigwa pingu pale kisha anatakiwa apelekwe gerezani. Kwa hiyo Chetachi ndo kashashindwa kumtoa mama yake jela hivyo. Hem, tuendelee kuangalia. Chetachi aliporudi nyumbani alilia sana. Akakumbuka mpaka siku ya tukio lenyewe ambalo inasemekana kwamba mama yake alimuua mzee. Tunamuona mzee dondoka mwenyewe, yani hakuna chochote kilichotokea. Akakumbuka mpaka siku ambapo anti yake mlezi alivyofariki. Basi alikuwa ni kulia tu, machozi mengi sana. Swali kwetu litabaki moja tu. Je, ni kweli mzee alifariki? Maana tumemwona mtu kama mzee kwenye kumbukumbu moja ya Chetachi. Tuendelee kuangalia. Basi siku zilienda, lakini Chetachi hakuwa sawa kabisa. Na leo alikutana mama yake na alimuomba msamaha sana. Lakini mama alikuwa akimtia moyo akimwambia kwamba bado hajashindwa. Mwisho Chetachi akamwambia mama yake kwamba lile swali lililosema mahakamani kweli ni kweli kabisa. Yeye alienda sehemu ya kujiuza na alipopata mteja wake wa kwanza maisha yake ndipo alibadilika kuanzia pale. Yule mzee bwana tunaona hakulala na Chetachi kabisa yani, lakini alimtumia milioni 10 naira kwenye akaunti yake ya benki. Na toka pale Chetachi ndo alizitumia zile pesa vizuri, akaamua kujisomesha na mpaka leo akawa wakili. Mama aliamini kwamba Mungu ndo kawasaidia. Basi akawa anamtia binti yake moyo. Chetachi akasema kwamba lakini alikuwa akiogopa sana. Ni kwa nini afanye kile kitu kwa ajili yake? Ni kwa nini yeye? Mama alichomsisitiza binti yake alimwambia kwamba kwa yote yaliyotokea yeye anatakiwa ashukuru tu, na akamsisitiza binti yake ampigie jamaa. Baada ya pale Chetachi akamwambia mama yake kwamba Dr. Ikechukwu alikufa. Kumbe yule dokta alifariki bwana. Na anasema kwamba dokta alifariki ule usiku ambao kesho yake alitakiwa ingie pale mahakamani, kumaanisha kwamba dokta aliuawa. Na familia ya Chief Maduabuchi inaonekana imepanga mipango yote ya kila kitu, na usikute hata wao ndio walipelekea mpaka yule mzee akafariki. Baada ya siku Chetachi alirudi nyumbani kwao, aliamua kupiga ile namba yule mzee. Basi akajitambulisha pale, akajielezea kila kitu na akamuomba wakutane. Jamaa alikubali na akamwambia wakutane kule ambapo walikutanaga kipindi kile. Basi baada ya pale wakagana usiku mwema. Lakini Chetachi bado alikuwa na mawazo sana. Siku ilifika, Chetachi alikutana na yule mzee, na kweli mzee anaonekana ameanza kuzeeka sasa, anatembea mpaka na ile fimbo. Maana mara mwisho walivyokutana Chetachi alikuwa na miaka 17 tu. Basi yule mzee alikaa pale, walianza kupiga stori, lakini huwezi amini kwamba yule mzee alikuwa akijua kila hatua ambayo Chetachi alikuwa akipitia, na anajua mpaka sasa hivi mama yake bado yupo jela. Chetachi akamuuliza umejuaje hilo? Mzee akacheka sana, kisha akasema kwamba kila ninachokipata huwa nakitaka ninapokihitaji. Chetachi akamuuliza wewe ni nani? Mzee akamjibu akamwambia swali bora zaidi ni kwamba ni kipi muhimu, kujifunza kuhusu mimi au jinsi ya kumkomboa mama yako? Chetachi akasema kwamba mama yake hana hatia, nilitoa ushuhuda lakini haukuleta tofauti yoyote ile, na mtu pekee ambaye angeweza kubadilisha mwelekeo wa kila kitu alikuwa ni Dr. Ikechukwu, na yeye alifariki kwenye usingizi wake. Alifariki usiku mmoja kabla ya kuelekea mahakamani. Mzee pale pale akaomba jina la hakimu.
Chetachi akalimention jina akasema anaitwa Hakim Philip Okoro. Pale pale mzee akatoa simu kisha akaipiga sijui wapi huko, akawapatia maelekezo ya kile kitu anachokihitaji. Baada ya pale akatoa bahasha akamkabidhi Chetachi akamwambia kwamba hiyo ni kwa ajili yako na mama yako ili mkaanze maisha mapya. Kwa sentensi hii inaonyesha mzee anamthibitishia kwamba mama yake ni lazima atoke jela. Chetachi akamuuliza kwamba tafadhali naweza nikaiona hata sura yako au sitokuja kukufahamu kabisa wewe ni nani? Mzee akacheka sana kisha akamwambia kwamba mbona watu wengi wananifahamu. Mzee akamwambia hata hivyo ni vizuri sana. Sasa hivi wewe ni wakili, kwa hiyo unatakiwa ufanye uchunguzi zaidi. Hapa akimaanisha kwamba Chetachi anatakiwa enda katafute mwenyewe amjue mzee ni nani. Kisha mzee akasimama pale akaondoka. Chetachi alibaki na maswali mengi sana kichwani. Sauti ya Chetachi inasikika akisema kwamba nilikuwa na umri wa miaka 12 tu wakati dunia yangu ilivurugika. Walimchukua mama yangu na wakichukua nyumba yetu pia. Na katika muda mmoja wa ukatili wakaniaminisha kwamba niko peke yangu. Nilipigana, nililia, niliamini. Sikuwa na ushawishi wowote ule, lakini nilikuwa na kitu kilichokuwa na nguvu zaidi, imani. Wakati wote tunamuona ndugu wa Chifu Maduabuchi mmoja akapokea barua sijui kutoka wapi huko, kisha akaanza kufoka sana. Inaonekana mali zote zimeshachukuliwa zimerudi kwa Chetachi. Basi huyu mzee alikuwa akifoka sana pale, alijiona amewini sana, lakini ndio hivyo tena. Ukweli siku zote utabaki kuwa ukweli tu, hakuna kitu kitakachobadilisha ukweli ukawa uongo. Basi bana, na kweli baada ya siku Chetachi alifanikiwa kumtoa mama yake jela na alikuwa na furaha sana. Mama pia alikuwa na huzuni ambayo inaonyesha ni furaha ya moyoni kwamba mwanae amefanikiwa kumpambania na ametoka. Wakati huo tunaonyesha uchunguzi wa Chetachi ulivyokuwa. Wakati anasearch kuhusu yule mzee ambaye anavaa maski, aliona amevaa saa fulani, hivyo akawa anaizoom na hii saa babake alikuwa akipenda sana kuivaa. Upande wa pili tunamuona yule mzee amekaa, kisha akaamua kuivua ile maski. Alikuwa ni mzee ambaye anafanana na mzee wake vile vile. Sasa hatujajua kama ni mzee wake au pacha wa mzee wake au mzee wake labda akufariki. Mimi na wewe hatujui. Ila movie inatuacha na swali moja tu. Je, huyu mzee ni nani? Maana sisi sote tunajua kwamba yule mzee alifariki na mama yake na Chetachi amekaa jela miaka 15. Kwa hiyo huyu mzee kama ni mzee wake na Chetachi alikuwa wapi muda wote huo? Hilo ni swali ambalo hii movie imetuacha nalo. Upande wa pili mzee pia anaitizama kamera akicheka sana, kisha anakonyeza akiona ametuchanganya. Hii movie inaishia hapa, inaitwa The Masked Mercy. Tuambie hapo kwenye comment ni kitu gani umekipenda kwenye hii filamu. Filamu Africa Recap tunawakumbusha kusubscribe na kuwasha kialama cha kengele ili kupata taarifa recap zetu mpya. Filamu Africa Recap tunawapenda sana. Ciao.